بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله كما هو أهله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أيضا: من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammad, tuendelee na madarasa haya ya usulul fiqh katika kitabu cha Sheikh Shirazi rahimahullah ta'ala. Leo nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darain. Asema Sheikh, bab al-amru yadullu ala ijza'i al-ma'muri bihi. Al-amru yadullu ala ijza'i al-ma'muri bihi, yani mtu akiamrishwa kufanya jambo kwa namna fulani, basi hiyo ni dalili ya kuwa mtu akifanya lile jambo anakuwa anahesabiwa kuwa yani kile kitendo ama ile maamur bihi inakuwa mujzian. Kivipi yani inakuwa mujzian? Yani yule mtu anasifika kuwa sasa hastahiki iqabu, hastahiki tena nini? Iqabu. Hii ndio maana ya al-ijza katika madhehebu yetu. Tutazungumzia inshallah yani zaidi katika matni tukifika hapo. Asema Sheikh, wa'lam, najua annahu idha amara Allahu ta'ala bifi'lin, jua kuwa Mwenyezi Mungu akiamrisha kitendo fulani, asema lam yakhlu al-ma'mur, lam yakhlu al-ma'mur imma an yaf'ala al-ma'mura bihi ala al-wajhi alladhi tanawalahu al-amr au yazida ala ma tanawalahu al-amr au yangusu. Asema huyu mwenye kuamrishwa kufanya jambo, Mwenyezi Mungu akimwamrisha kufanya jambo, basi kuna ihtimali tatu. Kuna uwezekano yule aliyoamrishwa alifanye lile jambo kama lilivyoamrishwa, tamam, ala alwajhi alladhi tanawalahu al-amr, aifanye kwa namna ambavyo ile amri imefanya nini, imeikusanya, tamam, au yazida ala ma tanawalahu al-amr, au azidishe. Kwa mfano yeye amefanya kwa kiasi fulani, yeye akafanya nini, akazidisha. Au yazida ala ma tanawalahu al-amr au yankusu, au apunguze. Kwa hiyo kuna ihtimali ameongeza, kuna ihtimali amepunguza, na kuna ihtimali amefanya kama ilivyoamrishwa. Hali tatu. Asema Shekhe, fa in fa'ala ala alwajhi alladhi tanawalahu al-amr, ikiwa atafanya kwa ile namna, kwa ile sifa, kwa yale maelezo ambayo ameamrishwa, ambayo ile amri imefanya nini, imeikusanya kwa ile ile yani sifa zilizobainishwa kwenye amri. Asema Shekhe, ajzaahu dhalika bimujarradil amr, ajzaahu dhalika, yani kile kitendo kimemtosheleza, kile kitendo kimemtosheleza bimujarradil amri, moja kwa moja kutokana na ile amri. Yani anapoamrishwa moja kwa moja tutasema nini? Kisha akafanya kile kitendo kama alivyoamrishwa, moja kwa moja tutasema khalas, kile kitendo ashatoshelezwa na kile kitendo, ashatoshelezwa na kile kitendo, hatumwambii fanya tena, la. Tamam. Ama hatumwambii bado wewe hujafanya nini, hujatosheleka, yani haujatoshelezwa na hicho kitendo ulichokifanya, tunahitaji dalili nyingine, la. Manake khilafu iliyopo, je, kwa mfano tuamrishwe kuswali kisha mtu aende aswali kama tulivyoamrishwa, je, moja kwa moja tutasema yule mtu ashatoshelezwa na ile amali, ama twafaa kutafuta dalili nyingine ambayo yatuonyesha kuwa huyu mtu ametoshelezwa? Hapa ndo khilafu ilipo. Kauli ya sahihi na ndo aloinusuru shekhe asema lau atafanya bila kungoja dalili nyingine, moja kwa moja tutasema ile amri imefanya nini, imetosheleza. Tamam. Lakini nini maana ya kutosheleza hapa? Maana ya kutosheleza, kuna tofauti baina ya madhehebu. Ama wengi katika madhehebu ya Imam Shafi'i wakisema ajzaahu ama yatasifu alfi'la bil ijza, yani kile kitendo huisabika kuwa kimemtosheleza. Maulama wetu katika madhehebu yetu wakwambia kutosheleza hapa ni kuwa hana adhabu, haiti kuwa amefanya jambo la haramu, tutamwambia khalas, ashafanya nini, ashaepuka ile iqabu. Hata kama labda kile kitendo amekifanya baadaye ataambiwa kilipe.
Kwa hiyo katika madhehebu yetu, kwa mfano hii khilafu hii natija yake ni kule kwenye, kwa mfano mwenye kuswali bila kutawadha, yani hana maji, hana maji na hana nini, hana mchanga. Katika fiqhi vitabu vya furu'i wasema faqidu tahuraini, sio mtu ambaye hana maji na pia hakupata mchanga, ataenda aswali. Akiswali tutasema ajzaatuhu tilka swala, ile swala imemtosheleza. Lakini kumtosheleza kule yamaanisha baadaye halipi ama ni vipi? La, yamaanisha kuwa wakati ule yeye hana dhambi, ashatimiza amri, lakini baadaye aweza kuamrishwa alipe kwa biamrin jadid, kwa amri nyingine, kwa maelezo mengine ambayo huelezwa kwenye vitabu vya furui. Kwa hiyo tufahamiane hapa, tukisema ajzaathu tilka swala, yani tumaanisha kuwa kwa wakati ule huyu mtu tumwambia khalas, hana dhambi kwa wakati ule. Lakini kuna mambo yakija kitokea, akija kipata maji baadaye, tutamwambia alipe ile swala. Kule kulipa ile swala ama kuiswali tena ile swala, yale mambo mengine, ama ni hukumu nyingine, ama kwa dalili nyingine. Natumai yani kidogo tumefahamiana. Manake madhehebu mengine wakisema ajzaahu, kuwa kile kitendo kimemtosheleza, ni kuwa kimemtosheleza kuwa hana dhambi na wakati huo huo hawezi kulipa baadaye. Ikiwa kwa mfano hii namna sisi tulioieleza kuwa akiswali bila udhu, tamam, ama tuseme mfano mwingine ni aswali bila udhu, aswali kwa kutayamam, na ile sababu yake kutayamam labda alikuwa na afwan, kwa mfano aswali kwa kutayamam, na tayammum ile labda iwe ni kwa sababu ya jeraha kwenye mkono, labda amfunga bendeji. Taban sisi tunajua ikiwa ile bendeji kwa mkononi lazima atalipa ile swala. Mambo ya kifikihi hutajwa kule kwenye fikihi. Lakini lazima aswali ule adhuhuri na atailipa baadaye. Sasa kule kuswali adhuhuri, tukisema ajzaathu tilka sala, kwa istilahi ya mafuqaha wetu ni kuwa ajzaathu kuwa hana dhambi, lakini baadaye aweza kuamrishwa alipe, lile ni jambo jingine na ni amri nyingine. Lakini baadhi ya madhehebu wao wakikwambia ajzaathu tilka sala ni kuwa imeporomoka qadha, hakuna kufanya nini, kukidhi. Tamam. Na ndo khilafu yatokea hapo. Je, mtu akitawadha, afwan, akitayamam na yana jeraha mkononi kwa ajili ya bendeji, je, afaa kulipa au hafai kulipa? Kama inavyojulikana khilafu ni nyingi, hata ndani ya madhehebu yetu Imam Nawawi anazo ikhtiyarati zake. Naam, wallahu a'lam. Kwa hiyo sema shekhe, kile kitendo ukishakifanya kwa ile namna ulioamrishwa moja kwa moja, bimujarradil amri, twakuhesabu kuwa khalas, wewe huna tena nini iqabu, huna tena iqabu. Sasa asema lakini shekhe, wagala ba'dul mu'tazila, na baadhi hawa mu'tazila wasema, wana kauli wao, na hapa ndo la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Asema wagala ba'dul mu'tazila, na baadhi hawa mu'tazila wasema al-amru la yadullu ala al-ijza'i. Na kama tulivyosema hapa ndo mahali pa khilafu. Mahali pa khilafu ni je, ile amri wewe ukiamrishwa kufanya jambo, twafahamu kutokana na ile ile amri kuwa ukishafanya khalas at-talab yasqut, sagata at-talab, yani kuwa wewe khalas huna tena, huambiwi tena uswali. Je, twafahamu moja kwa moja kutoka kwa ile amri ama hatufahamu hivyo? Sasa Mu'tazila wasema, au baadhi ya Mu'tazila wasema amri la yadullu ala al-ijza, amri peke yake hivi ikija swali haijulishi ama haidulishi ama si dalili ya al-ijza, si dalili ya kutoshelezwa na kile kitendo. Kwa sababu gani? Wao wasemaje? Wasema dalili yao, si dalili yao, afwan, yani hujao nini? Wasema bal yahtaju al-ijza ila dalilin akhar, bali ile ijza kuwa kile kitendo cha kutosheleza, kuwa kile kitendo cha kutosheleza cha hii yahitaji dalili nyingine, yahitaji dalili nyingine. Ile amri sio dalili ya kutosha, tunataka dalili nyingine ambayo itakujulisha fa idha sallaita fa kadha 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 fa ajzaatka as-sala ama faqad ajzaaka al-fi'l. Wao wasema hivyo, tamam. Na dalili yao takriban ni kule kwenye hija. Maanake kwenye hija sote tumekubaliana kuwa lau mtu atafanya hija kisha aivunde ile hija yake, aiharibu, yani aifanyie ifsad. Kama tunavyojua haji yafasidika kwa mambo, yani kwa sasa tuseme jambo moja tu au mambo mawili, imma ridda na hiyo mambo mengine achana nayo, lakini kumwingilia mkeo. Mtu akimwingilia mkewe akiwa katika hija, hija yake imefanya nini? Imefasidika, imekuwa fasid. Sasa dalili yao wasema mwangalie huyu alofasidi hija yake. Alipofasidi, alipoifanya hija yake iwe fasid, tumwambia nini? Nenda kahiji. Nenda kafanya nini? Kahiji. Yani amalize ile wa atimul hajja, lazima atimize ile haji. Manake kama kwenye swala mtu akiharibu swala tumwambiaje? Mtu akiharibu swala yake lazima aende akaanze mwanzo ile swala. Khalas, ile swala imekatika, hatumwambii umalize, bali hafai kuendelea.
Lakini kwenye hija akiharibu hija kwa kumwingilia mke wake, basi lazima atafanya nini? Aitimize ile hija. Na baada ya kutimiza kisha hukumu nini? Hukumu ni kuwa mwaka ujao lazima tena ailipe. Lazima ile hija mwaka ujao afanye nini? Ailipe. Sasa wao wasema angalia, hapa huyu mtu ametimiza hija, lakini bado mwaka ujao tumwambie afanye nini? Alipe. Kumaanisha ile amri peke yake haitoshelezi kuwa ni dalili ya kuwa khalas yule mtu ashatimiza ile al-ma'mur bihi, ashaifanya ile ma'mur bihi na ashatoka katika talab. Sijui kama tumefahamiana. Hii ndio dalili yao. Tamam. Lakini katika majibu yetu Ahlu Sunna ni kuwa tuwajibu hawa Mu'tazila kwa kusema kuwa kihakika yule mtu hakufanya al-ma'mur bihi ala alwajhi al-matlub, hakufanya ile hija kwa ile namna ambavyo ameamrishwa, yeye amekwenda akaiharibu. Kwa hiyo hakuifanya kwa ile namna ambavyo imefanya nini, ameamrishwa. Sasa kwa vile hakufanya kwa ile namna ilivyoamrishwa, ndio maana mwaka ujao tukamwambia afanye nini? Alipe. Hilo ni jibu. Na tena kwa juu yake mashekhe au maulama wa Ahlu Sunna wakajibu pia wakasema, tukiangalia yeye kihakika alipoiharibu ile hija, tulimwambia khalas, wewe mwaka ujao lazima ufanye nini? Ulipe. Hilo ni jambo. Kisha amri ya kutimiza haji, fa atimul hajja wal umra, hii ni amri mpya inayohusiana na hii hija iliyofanya nini, iliyoharibiwa. Hii ni amri mpya ambayo yahusiana na hija iliyoharibiwa. Kwa hivyo hii amri atakayofanya yeye kutimiza ile hija ambayo yeye ashaiharibu, yeye hija ameiharibu, amefika katikati akaiharibu, ile yeye kuitimiza mpaka amalize zile itwaje, zile zitendo, yani vile vitendo vya hija, hii ni amri mpya, na akifanya ule uharamu ama zile dhambi zina stop kwa upande huo. Manake mtu kwa mfano azini, si azini, aitwaje, amwingilie mkewe wakati wa hija kwa masharti na nini, tuseme hija yake imefanya nini, imefasidika. Lau hatotimiza ile hija, tutamwambia wewe endelea kupata madhambi kila wakati. Kwa sababu gani? Kila wakati wewe ni muhrim, hujatoka katika ihramu, lazima utimize itwaje zile zitendo za hija. Sasa ili kutoka katika dhambi hii ya pili sasa ya kuendelea, manake dhambi ya kwanza ni kumwingilia mkewe, waliyadhu billah, ile ni dhambi ya kwanza, na dhambi ile natija yake ni kuwa lazima alipe hija. Kisha dhambi ya pili ni kuendelea, labda asifanye zile zitendo za hija, tumwambia sasa wewe dhambi zako zaendelea kwa ajili wewe bado ni muhrim. Kwa hiyo hii ya kutimiza hija ni amri ya pili. Hii ya kutimiza hija nini? Ni amri ya pili, ni amri nyingine. Sasa ndiyo majibu ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Naam. Kisha asema shekhe, wa hadha, yani hili ni jibu kulingana na hii dalili yao. Dalili yao ya nini? Ya hija. Lakini sasa shekhe atataja dalil am, ama yani atarudi kauli yao, asema wa hadha khata'un, na hii makosa, hii kauli yao hawa Mu'tazila ni makosa. Kwa sababu gani? Li'annahu qad fa'ala al-ma'mura bihi, kwa sababu huyu mtu ashafanya lile liloamrishwa, ala alwajhi alladhi tanawalahu al-amri, kwa ile namna ambayo ameamrishwa, kwa ile namna ambayo amri imeisifu ama imeikusanya. Asema fawajaba, basi ikawa lazima an yauda, arudi huyu mtu ambaye ameamrishwa aswali kwa namna fulani, kisha akaswali kwa ile namna ambayo ameamrishwa. Basi asema shekhe fawajaba, basi ikawa lazima an yauda, huyu aloamrishwa arudi, arudi upande wa kitaklifu, arudi ila makana kabla al-amri, arudi katika ile hali aliyokuwa kabla ya kufanya nini, kabla ya kuamrishwa, arudi katika anarudi katika ile hali aliyokuwa kabla ya maamrisho. Ni kumaanisha yule mtu ameambiwa swali uwe hivi uwe hivi, akizikatajwa zile sifa, akaenda akaswali, tutamwambia sasa wewe madamu ushatimiza ile amri, unarudi katika ile hali kabla ya kuamrishwa. Na hali kabla ya kuamrishwa ni nini? Ni kuwa hakujaja ile amri ya swali. Kwa hivyo tumwambia ajzaahu alfi'lu, kuwa ile kile kitendo ama kufanya kile kitendo kimefanya nini, kimemtosheleza. Naam. Kisha asema shekhe faslun, hiki ni kigawanyo. Fa amma idha zada ala alma'muri, ama huyu mtu huyu mukallaf akizidisha juu ya lile jambo aliloamrishwa, yani ameamrishwa kwa mfano ukiswali soma Fatiha, tamam, hiyo ni wajibu labda, sawa, akazidisha akasoma sura nyingine zaidi, au ukirukuu lazima uwe na tumanina kadiri ya nini, kadiri ya subhanallah, yeye akafanya nini, akaongeza. Maana tulisema kuna hali tatu, imma afanye kile ile jambo liloamrishwa kwa namna alivyoamrishwa, Au aongeze jambo au apunguze. Sasa tushazungumzia akilifanya namna alivyoamrishwa. Je, sasa akiongeza kuliko ile sifa aloamrishwa? Asema Sheikh, fa amma idha zada ala al-ma'muri, ama akizidisha katika lile jambo juu ya lile jambo liloongezwa, liloamrishwa afwan, bi an ya'murahu birruku'i, kwa namna ama kwa mfano, manake bi an tulisema bi an kawaida hueleza qaidi, hueleza maana ya qaidi fulani au maana ya jambo fulani, lakini kaan hutumika kutaja mfano. Sasa hapa yeye amesema bi an, na tukasema mara nyingine ile bi an huweza kutumika kutaja mfano kama hapa bi an ya'murahu birruku'i, kwa mfano aamrishwe kufanya nini, ama amwamrishe Mwenyezi Mungu, amwamrishe huyu mukallaf, amwamrishe kurukui, fayazid ala ma yaga'u alayhi alism, basi huyu nani mukallaf azidishe juu ya lile linaloitwa ni kurukui. Yani alikuwa akirukuu hivi, akiketi tumanina kadri ya subhanallah imetosha, lakini akakaa muda mwingi zaidi akizidisha, asema shekhe, sagata alfardu anhu, ule ufaradhi unaporomoka. Ule ufaradhi unafanya nini? Unaporomoka. Lakini waporomoka kwa vipi? Yani tutamwambia khalas, wewe ushatimiza ile amri. Asemaje? Sagata alfardu anhu biadna ma yagau alayhi alism. Aha. Tutamwambia ule ufaradhi waporomoka kwa ile kadri ndogo zaidi, kwa ile kadri ndogo zaidi ambayo tutasema khalas, sasa huyu ashatimiza rukui. Ashatimiza nini? Rukui. Maana akiambiwa rukuu, atakaa taban kwa kadri ya kusema subhana rabbiyal azim bihamdi mara tatu, sio? Tumwambia kwa kadri ya subhanallahi peke yake ule ufaradhi ushaporomoka. Kisha asema shekhe, wa ziyadatu ala dhalika tatawwu, na ile ziada yeye aliyoiongeza, manake amekaa mashallah dakika moja nzima pale kwenye rukui. Sasa ile ziada ile, asema shekhe, tatawwu, ile ziada ni sunna. Yote haya ya ziada aliyoyaleta katika rukui ni nini? Ni sunna. Asema shekhe, la yadkhulu fil amri, haingii katika ile amri ya faradhi, haingii katika ile amri ya nini? Ya faradhi. Tueni makini hapo. Kisha asema wagala baadhi nasi, na baadhi ya watu, baadhi ya maulama wakasema aljamiu wajibun, asema yote haya ni wajibu, wa dakhala fil amri, afwan dakhilun, aljamiu wajibun dakhilun fil amri, yote haya ni wajibu na yameingia katika ile amri, na yameingia katika ile amri. Yani alipoambiwa rukuu, alipoambiwa rukuu, tamam, akarukuu, akazidisha ule muda ambao watosha adna rukuu, uchache wa rukuu, yeye akazidisha mashallah, kaka dakika mbili kwenye rukuu, ambapo sekunde 5 tu labda yatosha. Tumwambia hizi zote dakika mbili zaingia kwenye amri. Hii ni kauli ya pili. Asema shekhe, wa hadha batilun, lakini hii makosa. Kwa sababu gani? Angalia ataeleza. Na hii makosa kwa sababu gani? Asema shekhe, wa hadha batilun lianna ma zada ala alismi yajuzu lahu tarku. Asema na hii ni makosa, hii ni batil. Kwa sababu gani? Ile kadri iliongezeka, ile kadri iliongezeka juu ya uchache wa rukui, juu ya uchache wa lile jambo lililoamrishwa, sema yajuzu lahu tarku, yafaa huyu mtu ana ruhusa ya kufanya nini? Ya kuacha. Ana ruhusa ya kufanya nini? Ya kuliwacha lile jambo, alal itlaqi, ana ruhusa kabisa kuacha. Kwa mfano tumekwambia rukui, tupiga mfano ule ule ili yani ifahamike zaidi. Rukuu kwa kadri ya subhanallah, yule akarukuu dakika nzima. Sasa ile ilozidi kadri ya subhanallahi, tutamwambia yule ana ruhusa ya kuacha na ana ruhusa ya kufanya nini? Ya kufanya. Kisha asema shekhe, fa idha fa'alahu, basi akifanya, lam yakun wajiban, hili jambo ambalo yeye ana ruhusa ya kuliwacha, lau atalifanya haliwezi kuwa ni wajibu. Kasairi nawafil, kama zile sunna zilizobakia, kama zile sunna zilizofanya nini? Zilizobakia. Kwa mfano mtu ataswali swala ya dhuha. Tukiangalia swala ya dhuha, angalia yeye malmahi yake yako wapi? Swala ya dhuha sote tukubaliana sunna, tamam. Lau ataswali ile dhuha akimaliza, tutamwambia ile dhuha ni wajibu? La. Kwa sababu gani? Sunna ni sunna, inabaki sunna. Sasa amefanya mukarana baina ya hii sunna zingine na kule kwenye swala ya na kule kwenye kuongeza jambo ambalo ameamrishwa. Kwa mfano rukui, ile ziada iliongezeka, ukiifanya ama usipoifanya bado yabaki nini? Yabaki sunna. Kama vile huku kwenye dhuha ukiifanya ama usipoifanya yabaki nini? Yabaki ni sunna. Sawaan fa'alta au lam taf'al, tabga sunna.
Hili jambo bado labaki ni vile vile sunna. Hata ukilifanya hatutakwambia ati kwa sababu ushalifanya limekuwa nini wajibu. La. Tamam. Ndo dalili ya shekhe. Kwa hiyo mtu akiambiwa arukuu kwa muda wa muda fulani, lau ataongeza zile zote alizoongeza yupata thawabu za nini? Za sunna. Wallahu aalam. Naam, kisha katika darasa ijayo inshallah ataingia sasa, je, mtu akipunguza, ameamrishwa afanye jambo kwa kadri fulani akafanya nini? Akapunguza, itakuja hukumu yake. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.